Eyo, mambo vipi fejetu wa Fetty Media? Ni hali matumaini yangu hu mzima wa afya kabisa, and kama unavyotusikia tuko very cool, tuko so happy na tuko na furaha ya kutosha kabisa, na vile vile ni wazima wa afya kabisa kabisa kabisa. Nikukumbushe tu kuendelea kuwa na sisi Fetty Media. But kwa wewe ambaye ni siku yako ya kwanza kabisa jioni na sisi Fetty Media, kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kusubscribe na kuturn on notification, sababu ukifanya hizo hatua itakuwezesha wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Tunadina habari tofauti tofauti, michezo, burudani, tunapeana elimu za hapa na pale, ushauri hapa na pale, na vile vile tu tuna contain all news from west, north, south and east, tunakusogezea kupitia channel yako ya Fetty Media. Sio east ya Afrika, hapana, sehemu mbali, yani ulimwenguni kote, pande zote za ulimwengu tunakuletea habari kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Eh bana, kama ndo mara yako ya kwanza au ndo mara yako ya pili unasikia kuhusiana na Alikiba na mwanadada Niffer, kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, wacha nikukaribishe. Kama ndo mara yako ya kwanza, kama mara yako ya pili pia, twende kwenye habari hii kubwa ambayo imejaribu imeshtua watu wengi sana na kuacha watu wakishika tama kutokana na kile kitu ambacho Alikiba amekifanya kidogo ambacho kinaonekana si cha kiungwana. Ukiangalia ni mtu ambaye ni mume wa mtu, bado hawajatalikiana, ni mume wa mtu na baba wa watoto wa tano kama sio wanne hivi, na yote yote kuhusiana na ile kitu yao ambayo ilikuwa inaendelea between Alikiba na Niffer. Ehe, imezua gumzo mtandaoni na pia imezua gumzo hata kwa familia na wenyewe wamehamaki. Kwa nini mwanetu umefanya kitu kama hichi? Kwa nini msanii wetu pendwa unafanya kitu kama hiki ambacho tulikuwa tumeuzoea ni mtu ambaye sio wa kiki na sio mtu wa kujichafulia jina lako? Ukiangalia wewe ni baba wa watoto na pia ni mume wa mtu, na ndoa yenu hata miaka 5 7 haijafika bado. All in all, twende moja kwa moja kwenye habari hii, na niko na ndugu yangu hapa anafika jina ya Hajira Austin. Tutakusogezea habari moja kwa moja kutoka hapa headquarters zetu za Fetty Media, sehemu tulivu kabisa, upepo mwanana tunaupata hapa. Eh bana, bro, habari gani?
Ah, salama salama, vipi?
Misha vipi?
Kama kaa, Mungu anasaidia tunaishi.
Safi safi.
Safi kabisa.
Eh bana, kwanza nikikuletea msanii Alikiba hapa mbele, umdefine wewe. Yaani yuko hapa mbele, unamdefine vipi?
Alikiba ni msanii ambaye amekuza mziki na ameshawishi vijana wengi waingie katika mziki. Pia na mdefine kama msanii ambaye anaga skendo, ni msanii ambaye yani mambo yake ukiachana na mziki, mambo yake mengine ameweka private. Kwa hiyo naweza nikamdefine kwa vitu vingi sana. Ni msanii ambaye amesaidia watu wengi sana, wasanii wengi mpaka wamekuwa wakubwa, wengine wana maisha yao huko. Yeah.
Na nadhani kitu kipi ambacho kimemfanya ni kuwa na utofauti bwana? Ukizungumzia Alikiba unazungumzia utofauti wa msanii fulani tofauti na wasanii wengine ambao wanakuwa wana combine pamoja.
Shida ni kwamba ulimbukeni wengine. Kuna wengine wanalimbukia star. Kwa hiyo yule pia star ametoka nayo kwa mdogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta sometime anaonaga ni mambo ya kawaida tu. Ndio maana anabase sana katika muziki. Ndio maana unakuta miaka buku yeye yupo tu. Alafu bado yupo kwenye chati. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho anakifanya. Na wasanii wa bongo wengi sana watapotea kwa sababu wao wamebase sana kwenye kiki kuliko kufanya kazi. Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho kitakuja kitawaangusha. Na ndio maana unakuta sometime mtu anatoa ngoma kali, kuja kuitafuta tena ngoma kali kipengele, anaotea, ni ushaona. Ashazoea masuala madrama, si nini, amekaa mara hivi na hivi, mara vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinawapoteza.
Kwa upande huo tumeona ndugu yetu Alikiba kidogo masuala ya vitu kushare on public inakuwa ni ngumu sana. Especially masuala ya mahusiano yake yanakuwa ni ngumu ngumu sana mpaka mnakuja kujua maybe Alikiba anaoa, yani tayari process ishafanyika kitu hicho hapo. Lakini tumeona kuna tofauti kidogo kuhusiana na skendo zima ambayo inahusu wawili hao, kati ya mwanadada Niffer mfanyabiashara na mwanamitindo I think, na Alikiba msanii mkubwa tu hapa Afrika na ulimwenguni watu wanamtambua pia. Unadhani kwa nini imekuwa ni haraka sana kwa Alikiba kuweka wazi kabisa kile kitu ambacho kinaendelea kati yao wawili, kati ya Niffer pamoja na mwanadada Niffer na yeye?
Ujue sometime kuna mtu mnaweza mkaa mnafanya kitu ili kupata kitu labda pengine labda kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya nini, lakini jinsi ambavyo watu huko mtaani wanakuja wanatafsiri inakuwa kipengele, japokuwa ukaribu wao kidogo watu wengi wanawatia mashaka. Sijajua ni kwa nini sasa imekuwa hivyo, kwa sababu hatujamzoea. Ushaona, yeye ni mtu wa private. Hii hapa kwa nini iwe hii?
Wahenga anakwambia kipenzi kama ni kikohozi, kwa maybe ameamua kukohoa wherever kimembana akakohoa. Apart from that, tuliona kitu ambacho kilikuwa kimefanya watu wengi wazungumzie kwamba ukaribu either ni masuala business na nini, but after kufanya ile photoshoot na shughuli yake nzima ya Samakiba kutambulisha jezi, Lakini tumeona ukaribu bado unaendelea kukomentiana, na ukiangalia katika Instagram ya Alikiba pale, mtu aliyemfollow ni huyo tu. Hakuna mtu mwingine amemfollow zaidi ya Niffer. Na Niffer ka follow back. Kwa watu wanajaribu kuzidi kuunganisha kama watu wa biashara, what is going on between them right now?
Shida ni kwamba watu wengi washazoea, yani mnakuwa karibu, jambo lako likiisha mnakatana. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri, kwa sababu unakuwa unatafuta kitu kutoka kwa fulani au kwa mtu. Huo ni unakuwa urafiki wa kisnitch. Like kama yeye ilikuwa ni masuala ya business na ameamua tu ukaribu ule uendelee, ni kitu kizuri sana, kwa sababu huwezi jua mwakani pia itakuwaje, ama next time yule pale mtu pengine anakuja atakusaidia kitu gani, ushaona. Kwa hiyo ni vizuri kuishi kiurafiki ama kiukaribu zaidi, yani sio tu kwa ajili ya maslahi, ila kwa ajili ya ubinadamu pia inakuwa inapendeza sana.
Lakini watu wanakuambia bwana, kwa upande wa Alikiba sasa hivi tunaona kama ni mtu ambaye anafagilia sana masuala ya kiki, especially kiki ya mahusiano, kwa sababu ameona ni mtu ambaye huko nyuma kidogo alikuwa sio mtu wa kushare on public vitu ambavyo alikuwa anavifanya, like relationship yake na huyo mwanadada Niffer. Kwa ameona aje na kiki ambayo itamfanya Alikiba aonekana kwa utofauti na watu wazidi kumfuatilia, but inaonekana is wanakwambia normal, ni kitu cha kawaida tu, sio kama kivile ambako kama maybe people walikuwa wameplan kwamba tutakuja kuzungumza kwa ukubwa, lakini naona haipo kikubwa hivyo. What do you think about this? Kwamba Alikiba ana make some kiki,
Hapana, sio kiki. Na kwanza tuliweza kuona kuna nini wanasemaje, ni tamasha lake kuhusiana na mpira nini, kuchangia watoto yatima. Kwa hiyo yule mwanadada alikuwa na support, anasapotiana. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema ni masuala ya kiki, kutokana na ingekuwa kiki labda wangeonyesha hata picha mbaya mbaya zile, unajua.
maybe kwa sababu anaogopa kuonyesha picha mbaya kutokana na yeye ni baba afu ni mme wa mtu ambaye hawajatalikia, japokuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zimeendelea kuhusiana na masuala ya talaka hapa na pale.
Ila kwa upande wa kiki hapo sikubaliana na, kwa sababu yule sio mzee wa kiki, hata kama itakuwa ni kiki.
What if he's the first time anataka make some kiki, anataka aanze some kiki?
Sasa ingekuwa kiki, kwa sababu yule mdada in short ni kwamba alikuwa afahamiki. Mimi nilikuwa simjui. Labda kama alikuwa anafahamika kwa
Alikuwa anafahamika, that's why hata Alikiba naye akamfuata, lakini sio kwa maarufu mkubwa sana alikuwa nao.
yeah, sasa ndo hapo sasa ingekuwa kiki na maana angemtafuta hata star ambaye ni mkubwa, ambaye ana mashabiki wengi na followers wengi, wangeendeleza kiki.
Don't you ever think kwamba Alikiba either Niffer alikuwa amemuomba Alikiba, "I just want to go to town, nataka niende mjini, nipeleke," wakasaini contract au "Ah, wewe mshikaji wangu bwana, utakwenda mjini, haina noma, ngoja nitufanye kitu fulani."
Na yenyewe ni nzuri kwa sababu alikuwa pia amemsaidia. Amemsaidia kwa sababu sasa hivi naye anatambulika, biashara zake zitakuwa zinaenda. Kwa hiyo anajulikana kama ni mfanyabiashara. Ni kitu kizuri kusapotiana, ndio ambacho nimeongea hivyo yani. Yeah.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank for listening us toka tumeanza mpaka sasa tunafika tamati. Tunakupenda sana. Fetty Media, better for life.